Karibu kusikiliza mafundisho ya neno la Mungu kutoka kwake mwalimu na mishonari Maurus Chamsa ambaye ametumika takribani miaka 10 katika kisiwa cha Mafia. Shuhuda kemkem mbalimbali kadha wa kadha. Asante. Chamsa TV daima tunakujali. Mimi ni Isaya Chamsa.
Utalia na kusaga meno wakati utakapoingia katika lile ziwa lisilo na mwisho, ziwa ambalo Biblia inanena munafunza funza wao hawafi, wenye dhambi wamo wamejaa, makahaba ndio kwao, watenda dhambi ndio kwao, wachawi wote ndio kwao, waongo wote ndio kwao, katika hilo ziwa la kutisha ambalo wewe ndio nyumbani kwako. Sikiliza nikwambie, hizi ni nyakati za kujiponya nafsi yako. Jiponye nafsi yako. Swala la kwenda mbinguni ni uamuzi wa kwako. Swala la kwenda mbinguni hamtashirikiana na mke wako. Swala la kwenda mbinguni hamtashirikiana na mume wako. Swala la kwenda mbinguni hamtashirikiana na kiongozi wako wa dini. Swala la kwenda mbinguni hamtashirikiana na kahaba wako. Swala la kwenda mbinguni hamtashirikiana na mtoto wako mkubwa. Ni wewe. Mwana hata uchukua uovu wa baba wala baba hata uovu wa mwana. Kila mmoja atalipa shughuli yake.
Sasa hivi umekuwa mzinzi na hata umezini sana, halafu umeficha dhambi ya uzinzi. Halafu una vitu umevificha kwenye chumba chako cha ndani, vitu vya ushirikina. Unasema mimi sina tatizo, kumbe una tatizo. Una vitu vya kishetani, una vitu umepewa kwa mganga, umezindika zindika, una hilizi. Sikiliza nikwambie, siku yako ya kuhukumiwa imekaribia. Hutapona wewe, utaondoka kabla ya wakati wako, utaondoka. Maana Mungu wa mbingu na nchi hachanganywi. Mungu ndiye aliyekuumba. Huyo unayemtumikia sio Mungu. Pepo hizo, huyo sio Mungu. Jioni ya leo, kimbilia kwa Yesu, mwamini Yesu awe mwokozi wa ulimwengu, awe mwokozi wa maisha yako. Mwamini Yesu ili apate kuponya roho yako. Naitwa Chamsa Maurus Chamsa, ni mishonari ambaye Bwana ameniita katika utumishi huu. Siku ya leo ninapenda sana kuongea na wewe. Nina ujumbe maalum kwa ajili yako.
Maisha yangu nimemwachia Yesu tu. Maisha yangu nimemwachia Yesu atawale.
Maisha yangu nimemwachia Yesu tu. Maisha yangu nimemwachia Yesu atawale.
Wokovu wangu mimi, huduma yangu mimi, maisha yangu mimi ni Yesu tu.
Maisha yangu nimemwachia Yesu tu. Maisha yangu nimemwachia Yesu atawale.
Watoto wako umemwachia nani wewe? Watoto wako umwachie Yesu atawale.
Maisha yangu nimemwachia Yesu tu. Maisha yangu nimemwachia Yesu atawale.
Kilimo chako umemwachia nani wewe? Kilimo chako umwachie Yesu atawale.
Maisha yangu nimemwachia Yesu tu. Maisha yangu nimemwachia Yesu atawale.
Biashara yako umemwachia nani wewe? Biashara yako umwachie Yesu atawale.
Maisha yangu nimemwachia Yesu tu. Maisha yangu nimemwachia Yesu atawale.
Na mali zako umemwachia nani wewe? Na mali zako umwachie Yesu atawale.
Maisha yangu nimemwachia Yesu tu. Maisha yangu nimemwachia Yesu atawale.
Atawale Yesu, atawale, atawale Yesu, atawale, atawale Yesu, atawale, atawale Yesu, atawale, atawale, Yesu atawale, Baba, Yesu atawale, Yesu atawale, Yesu atawale, Yesu atawale, Yesu atawale, Baba, Yesu atawale. Maisha yako maisha yako Baba, Yesu atawale mwe, Yesu atawale, Yesu atawale, Yesu atawale Baba, Yesu atawale, Yesu atawale, Yesu atawale, Yesu atawale Baba, Yesu atawale, Yesu atawale Baba, Yesu atawale, Yesu atawale Baba, Yesu atawale, Yesu atawale, Yesu atawale, Yesu atawale Baba, Yesu atawale, Yesu atawale Baba, Yesu atawale, Yesu atawale Baba, Yesu atawale, Yesu atawale, Yesu atawale, Yesu atawale Baba, Yesu atawale, Yesu atawale Baba, Yesu atawale, Yesu atawale Baba, Yesu atawale, Yesu atawale, Yesu atawale, Yesu atawale Baba, Yesu atawale, Yesu atawale Baba.
Huu ni wakati wa kuokoka. Huu ni wakati wa kuokoka na hukumu inayokuja. Huu ni wakati wa kujiandaa kwa ajili ya kunyakuliwa. Bwana wa mabwana Yesu Kristo yupo, karibu atakuja, na dalili zinatuonyesha. Ukisoma katika kitabu hiki cha Injili ya Mathayo sura ile ya 24 kuanzia mstari wa 3 mpaka mstari wa 12 utaona dalili za kurudi kwake.
Atawale Yesu, atawale, atawale Yesu, atawale, atawale Yesu, atawale, atawale Yesu, atawale, atawale, Yesu atawale, Baba, Yesu atawale, Yesu atawale, Yesu atawale, Yesu atawale, Yesu atawale, Baba, Yesu atawale. Maisha yako maisha yako Baba, Yesu atawale mwe, Yesu atawale, Yesu atawale, Yesu atawale Baba, Yesu atawale, Yesu atawale, Yesu atawale, Yesu atawale Baba, Yesu atawale, Yesu atawale Baba, Yesu atawale, Yesu atawale Baba, Yesu atawale, Yesu atawale, Yesu atawale, Yesu atawale Baba, Yesu atawale, Yesu atawale Baba, Yesu atawale, Yesu atawale Baba, Yesu atawale, Yesu atawale, Yesu atawale, Yesu atawale Baba, Yesu atawale, Yesu atawale Baba, Yesu atawale, Yesu atawale Baba, Yesu atawale, Yesu atawale, Yesu atawale, Yesu atawale Baba, Yesu atawale, Yesu atawale Baba, Yesu atawale Baba.
Chamsa TV daima tunakujali, na mimi ni Isaya Chamsa. Unaangalia, unasikiliza Chamsa TV, Chamsa TV daima tunakujali. Chamsa TV daima tunakujali.